Singida oye! Habariki kwa wale wa Nyiramba, Mbwane, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Mzee Mangula, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mzee wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Singida, Mama Salma Kikwete, Mheshimiwa Naibu Spika, viongozi wote walioko hapa, wajumbe wa Central Committee, wenye viti mbalimbali waliotoka mikoa mbalimbali, wananchi wote mlioko hapa, wana CCM na itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wa Tanzania, mkiwa mnawakilishwa na wananchi wa hapa Singida na wana CCM kwa ujumla, mimi leo si siku yangu ya kutoa hotuba. Leo ni siku ya bosi wangu, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala ambacho sisi viongozi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nataka nichukue nafasi hii chanya ambayo nimepewa niwashukuru sana wananchi wa Singida na Watanzania kwa ujumla kwa kunipa kura nyingi na kuwa rais wenu. Napenda kukuthibitishia Mheshimiwa mwenyekiti wetu, mimi pamoja na serikali ninayoiongoza tutaendelea kukienzi Chama cha Mapinduzi na tutatekeleza ilani ya uchaguzi ili wananchi wote waweze kuondolewa kero zao. Na nitoe wito kwa watendaji wote wa serikali, watendaji wote wa serikali kuanzia juu mpaka chini, anayejijua ni mtendaji wa serikali ana jukumu moja tu la kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asiyeweza atupishe pembeni. Uwe mkuu wa wilaya, tekeleza ilani ya CCM. Uwe katibu tarafa, wewe uko ndani ya CCM, kwa sababu tunaoteua ni sisi. Mimi ni rais, lakini ni rais niliyochaguliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitoe wito kwa watendaji wa serikali ambao wanapokuwa kule wanajifanya wao ni watendaji wa serikali, wajue serikali hii inaongozwa na rais mwana CCM ambaye yuko hapo kwa ajili ya kutekeleza. Nilitaka ili niliweke wazi, tumedhamiria kufanya kazi, na ninasema tutafanya kazi kweli kweli, na ndiyo maana kauli yetu ni hapa kazi tu, lakini pia imeungwa mkono na chama changu na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kazi lipo pale. Hata katika maandiko matakatifu yanasema na asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ninayoiongoza ambayo ukweli serikali hii nimepewa na Chama cha Mapinduzi, kisingekuwa Chama cha Mapinduzi mimi nisingekuwa rais. Na ndiyo maana leo nimevaa nguo yangu ya kijani, nimependeza, nguo inafurahisha, na ninatembea kifua mbele nikijua mimi ni mwana CCM. Wale wengine ambao wanategemea siku moja watakuja kuitawala hii nchi ni marufuku, kwa sababu katika kazi tunazozifanya Na wananchi hicho ndicho wanataka kukipata. Tutakitekeleza ili wananchi mawazo ya kufikiria vyama vingine yaishe kabisa. Hata kama wana tabia ya kuotaota wasiote kabisa kufikiria mavyama mengine. Hakuna mtawala yoyote anayependa kutawaliwa, na bahati mbaya atawaliwe na vyama vya ovyo ovyo vya ajabu ajabu. Kwa hiyo napenda kukuhakikishia mwenyekiti wangu, sisi ndani ya serikali tumejipanga kutekeleza yale yote ambayo tunatakiwa kuyatekeleza na ambayo yako kwenye ilani ya uchaguzi. Tulisema lazima wanafunzi wasome bure. Ni kweli tumepata changamoto kubwa, kwa sababu kabla ya hapo wanafunzi waliokuwa wanaingia darasa la kwanza saa nyingine walikuwa hawafiki 70, lakini wamejitokeza kwamba wanaoingia darasa la kwanza, kuna mahali pengine katika shule moja unakuta wanafunzi mpaka 600 mpaka 900. Hii inadhihirisha kwamba hii ya kutoa elimu bure imewainua wazazi na kuwasaidia watoto wetu sasa kwenda shule. Kitendo cha Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Singida kuamua kutoa madawati 1000, mumeonyesha njia. Nitawaomba viongozi wote katika mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wapunguze safari zao za kusafiri safiri, wapunguze ulaji wa ovyo ovyo. Hizi fedha wakazitumie kununua madawati ili watoto wetu wanaokwenda shuleni wasiwe wanaendelea kukaa chini, wakae kwenye madawati. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu umetoa mfano wa kutoa madawati 1000, hii ndiyo changamoto kwa serikali yangu, na hiki ndicho kitakuwa kipimo cha wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Tukianza kutembea tunakuta shuleni watoto wanakaa chini, ili itakuwa inamdhihirisha kwamba huyo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi hafai kuwa katika nafasi hiyo. Kwa hiyo kila mmoja mtendaji wa serikali ajipange katika kuhakikisha wanatoa kero kwa wananchi tunaowaongoza. Haingii akilini sisi viongozi tuwe na ofisi nzuri, viyoyozi, makochi ya kuzunguka, lakini ukitoka nje tu shule jirani watoto wanakaa chini. Hata shetani atatucheka. Niliona nilizungumze hili Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tuko kwenye sherehe hii ya kuadhimisha birthday ya Chama cha Mapinduzi mwaka wa 39, na namba yenyewe imejipanga vizuri. Unaanza na 3 unamalizia na 9, lakini 3 mara 3 unapata 9, 3 kujumlisha 3 kujumlisha 3 unapata 9. Yote haya ni kuonyesha ni siku muhimu kwa chama chetu cha Mapinduzi. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie serikali ninayoiongoza itaendelea kuwa na kuonyesha mshikamano mkubwa na Chama cha Mapinduzi. Hakuna serikali kama hakuna Chama cha Mapinduzi. Tutatekeleza kwa nguvu zetu zote katika kuhakikisha yale ambayo yaliahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi tunayatimiza, na wale watakaoshindwa kuyatekeleza watatupisha kwa nguvu kweli. Na bahati nzuri mimi mpole, nitakuwa nawaeleza kwa maneno ya upole ili waachie nafasi zile, waingie wengine watakaoyatekeleza hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu langu lilikuwa ni kusalimu tu, ila haya nimechomekea tu. Ninashukuru kwa nafasi hii ya kuwasalimu wananchi wengi, na kwa kupitia wananchi wa hapa Singida nimewasalimu Watanzania wote. Nataka tuwahakikishie sisi tuko imara, tuko imara na tuko jeuri ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kutekeleza ilani yake na hakuna mtu atakayetukwamisha. Baada ya haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru tena. Ndugu viongozi, ninawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania.